Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo tunapoendelea kuumega mkate huu mtakatifu, hasa kipindi hiki cha Kwaresma. Masomo yetu ya leo, somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 mstari ule wa 9b hadi ule wa 14. Na injili yetu ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 5 mstari ule wa 27 hadi ule wa 32. Unapoyasoma masomo yote haya mawili unagundua jambo moja kubwa na lenye maana, na jambo hili ni huruma na neema ya Mungu kwetu. Na huruma na neema ya Mungu kwetu ni kubwa kuliko dhambi zetu. Sasa somo letu la kwanza linatualika kwamba tunapopokea huruma na neema ya Mungu tuna wajibu wa kufanya, na wajibu wa kufanya ni kufunua furaha hiyo ya Mungu ndani mwetu aliyetusamehe bila kipimo kwa watu wengine, ili wampende, wamtumikie na wabaki kwake. Elewa, furaha ni kama kikohozi, hauwezi ukazuia. Mungu anachotaka kwetu kutuonyesha katika masomo mawili ni furaha anayekuwa nayo wakati mtu mwovu anapotambua hali yake ovu na kujisalimisha kwake. Hilo tu Mungu analotaka kwetu. Na ukweli ni kwamba yeye alipenda kutuumba sisi na alipenda kutuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo ni huzuni kubwa pale tunapoenda kinyume naye, licha kwamba uwezekaniko huu ametupa, yani uhuru wa huko wa kumrudia au kumuasi. Lakini furaha yake ni pale tunapotambua ubinadamu wetu tulipokosea na kumrudia yeye. Yeye anabaki kuwa ni Mungu wa huruma, neema. Na ndiyo maana tunasema neema na huruma ya Mungu ni kubwa kuliko dhambi zetu kwa kiwango chochote kile. Kama binadamu tunaweza tukakibeba, na hili linajidhihirisha wazi katika Agano Jipya. Angalia wema na unyenyekevu wa Mungu tunaposoma barua ile kwa Filipo sura ya 2 mstari ule wa 6 hadi wa 8, kwamba pamoja na kwamba alikuwa Mungu alishuka chini akawa mnyenyekevu na akaubeba msalaba huo, akafa kifo kile cha aibu pale msalabani. Ndugu yangu, huu ni unyenyekevu wa ajabu sana kwa Mungu. Licha ukuu wote kuamua kuwa kama sisi kwa lengo la kutuokoa. Na hapa ndipo tunapoongea zile nafsi mbili za Yesu Kristo, yani ule ubinadamu na umungu wake. Alikubali ubinadamu ili akuokoe wewe na mimi, na umungu wake ili tufike pale alipo yeye. Na ndiyo maana akashuka chini, yani neno kufanyika mwili na kukaa kwetu, incarnation, ili atubebe pale juu alipo. Na ndiyo maana Mtume Paulo katika waraka wake ule kwa Kolosai sura ile ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5 anasema, kama nyinyi kweli mmefufuka na Kristo, yatafuteni ya juu pale Kristo alipo, haya ya chini achaneni nayo. Ya juu kuthamini huruma, upendo na msamaha wake. Na ndiyo furaha ya Kristo, na ndiyo furaha ya Mungu kwetu. Na ndiyo maana leo katika somo la Injili wakati wanakuja kumhoji Yesu, mbona wewe unakaa? Unajua Yesu alialikwa na yule Mathayo ambaye ni mtoza ushuru, akaenda nyumbani kwake akakuta ameandaa karamu na watoza ushuru wenzake. Sasa watu wakamwangalia, huyu kweli ni Mungu kweli, anakaa na watoza ushuru? Kama mimi na wewe tunapokaa wakati mwingine kuwadiscuss watu, kuwajadili watu ni maisha yao, tunasahau maisha yetu sisi na kuwanyoshea vidole, huyu anaishi hivi na huyu Mkristo kweli huyu.
Hayo Yesu walipomwendea Yesu alijibu. Hebu fikiria majibu ya Yesu. Anasema, sikuja kwa ajili ya watu wenye haki, nimekuja kwa ajili ya wadhambi ili wapate kutubu. Na wadhambi ni wewe, amekuja kwa ajili yako ili utubu tu, upokee hiyo neema na huruma ya Mungu, hiyo tu. Na huruma hii na neema ya Mungu imeongelewa mara nyingi sana kwenye maandiko matakatifu. Nimesema cha kwanza ni unyenyekevu wa Mungu, kukubali hali yetu ya kibinadamu, kushuka chini. Lakini huruma, ukisoma Yohane ile sura ya 8 mstari wa 2 hadi wa 11 kwa mwanamke yule mzinifu. Unajua kati ya sheria walimkuta pale na mawe anataka kumpiga, wakamuingiza Yesu katika mtego. Kadi ya maandiko watu kama hao inabidi pigwa mawe na kufa, wakiwa na wazee na vijana. Yesu akajibu, asiye na dhambi awe wa kwanza kuchukua jiwe na kutupa. Tunasikia kila mmoja alidondosha mawe yake, wakianzia na wazee, yaani wale watu ambao tungetegemea kutokana na maamuzi yao wasimame katika haki na kweli, ili wachoma kwamba sisi kweli kama Mungu, yani kama ile Zaburi ya 130 mstari wa kwanza hadi wa 3 nasema Mungu angehesabu makosa yetu, nani angesimama? Tunakumbushwa hapa na hapa kweli walishindwa kusimama. Sema kama ni hivyo basi ngoja, wakaondoka wazee wakafuata na vijana. Yesu anamwambia yule mama, hata mimi sikuhukumu, lakini acha dhambi zako, anza maisha mapya. Huruma na msamaha wa Mungu. Twende mwinjili Luka ile sura 15 mstari wa 4 hadi wa 7 na wa 8 hadi wa 9. Kupotea kwa ile shilingi na yule mwanakondoo, anawaacha kwa mfano, anaacha wale wanakondoo salama 99, anamfuata yule mmoja. Anaacha zile shilingi 9, anafuata moja iliyopotea. Kwa hiyo furaha ya Mungu ni kukupata wewe, no matter how you are, no matter how much you have committed, but do you realize the love and mercy of God? If you know that, hamna haja kushikilia hiyo, nenda kaungame. Na kanisa limeweka sakramenti ya upatanisho, yaani kila mmoja kwenda pale kupatanishwa naye. Ukisoma historia ya kanisa, sakramenti mwanzoni ilikuwa ni aibu kweli, eh? Lazima uungame public. Suppose wewe ni mtu wa ndoa, umezini, utazidi kuungama. Na ukishaungama hivyo, maana yake hata kama hautaungama public, ukienda kuungama huko sirisiri na pale, kwa dhambi hizo, kwa mfano za mauti, uzinifu, kulikuwa kuna mavazi. Uzinifu unavaa nguo nyeusi, umeua nyekundu, na unakaa mwanzoni mwa kule nyuma kwenye back benches za kanisa. Kwa kila mmoja anapoingia kanisani anaona huyu jamaa alizinifu, huyu jamaa aliuaje. Hebu niambie, kulikuwa kuna chaos gani katika familia zetu? Leo kwenda kuungama sakramenti ya kitubio ni heshima, unamalizana nayo na huyu mchungaji mnyenyekevu wa Mungu, padre. Usihesabu ukubwa wa dhambi wala aibu ya dhambi. Angalia huruma na wema wa Mungu kwako, kwamba yuko tayari kukusamehe kama ulivyo. Ni neema ya ajabu. Kwa hiyo ujumbe wa Yesu leo sikuja kwa watu wenye haki, ila wa dhambi, ili wapate kutubu. Ni hiyo tu, usadifu wema na huruma ya Mungu, kaungame. Kuna wengine wanasema, sasa mimi nikienda kuungama kule padre, mbona ananifahamu nani? Usiangalie ubinadamu wake, angalia ofisi aliyopewa na mama kanisa. Yule ni Kristo mwenyewe. Anachofanya pale, kwa lugha nyingine tunachoweza kusema ni in persona Christi capitis. Anafanya hayo kama Kristo mwenyewe, hata kama yeye kama binadamu ana mapungufu yake. Hivi mpendo, unapoenda una kiu ya maji, unaenda kwenye bomba ambalo kwa nje linaonekana ni chafu, lakini ufunguo maji ni meupe. Unachukua maji yako unaenda, achana na hilo bomba, unaling'oa unalipeleka wapi? Shida kwa maji. Yeye kama mtumishi Ana nafasi yake vile vile ya kupokea huruma na upendo wa Mungu kwa nafasi yake, lakini kwa huduma aliyopewa na Kristo na mama kanisa, anaokolewa dhambi, anatolewa dhambi watu dhambi zao. Na hii tunasoma katika ule waraka kwa Ibrania sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5 hapo, kwamba huyu ametolewa kwa watu, akaweka wakfu, akarudishwa kwa watu kwa ajili ya maondoleo ya dhambi za watu. Huyu ndiye padre. Huyu ndiye padre. Wakati mwingine tutatafakari fumbo zima la padre, lakini kwa sasa elewa, padre huyu awe mkubwa kama tembo, awe mdogo kama Piriton, elewa huyu ni persona Christi capitis, anayafanya yale yale ya Kristo, na anayeondoa hayo si yeye kama padre, ni Kristo mwenyewe kwa kumtumia padre huyu kwa uwezo aliompa pamoja na udhaifu wake. Na hii ndiyo Mtakatifu Agustino anapofundisha kuhusu anayetoa mtoa sakramenti na sakramenti. Mtoa sakramenti na sakramenti. Na hapa ndipo alipokuwa anaongea kuhusu wale wazushi wa Pelagians, wa Donatists na kadhalika. Hilo kunako nafasi tutaliongea. Lakini leo tuangalie wema na huruma ya Mungu ni kubwa kuliko dhambi zetu. Mpendwa katika Kristo, kipindi hiki cha Kwaresma usiache kupokea neema hiyo, na ndio maana nimesema ni kipindi cha kushibishwa, kufumua mfumo mzima wa maisha yako ya kiroho na kuanza upya. Hujachelewa. Na hii hata kwenye maandiko matakatifu Yesu Kristo anasema aliyekuja asubuhi saa 6 na jioni wote wanalipwa ujira mmoja. Hautaki hiyo fursa mpendwa? Yaani wewe umekuja ile saa 11 umekiri dhambi zako na huruma hiyo umeitambua, unasamehewa. Na angalii historia yako mbaya. Na ndicho alichofanya mwana mpotevu. Ukisoma ile sura Luka sura ile ya 15 mstari wa 11 hadi 32, baba alipompokea yule mwanae pamoja na kutapanya yote, alimpokea upya, akaanza naye upya, akamvika sando, akamchinjia ng'ombe yule mchanga yule, Akamwambia wewe ni mwanangu, ulikuwa umekufa, sasa hivi uko mpya. Akumwambia aliyofanya huko nyuma. Huu ndio mtazamo wa Mungu. Tunapojisalimisha kwake, tunaanza ukurasa mpya wa maisha yetu. Je, haupendi kuanza ukurasa huu? Na kipindi hicho ni sasa. Sikuja kwa wenye haki, ila wenye dhambi, mimi na wewe, ili tupate kutubu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, nipe neema na nguvu, nisitazame sana ukubwa wa uovu wangu, bali nitazame huruma na wema wako wa mimi kujisalimisha kwako, ili niendelee kuwa mwana na mpenda wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Niendelee kuwatakia mfungo mwema, lakini usisahau ku-like, ku-subscribe pamoja na vile vile ku-comment. Unapoguswa wewe, furani kama upendo, washirikishe na wenzako pia. Amina.